Chagama, bora nimekuona. Yaani kuna jambo la msingi nataka nikwambie. Hivi unajua Mary anapata shida sasa hivi? Yaani Mary anapata tabu. Mary yeye ndo baba, yeye ndo mama, yeye ndo aende atafute hela aende alishe familia. Babake kama unavyomjua, mgonjwa, ndugu yake ndo huyo. Mary anapata tabu ndugu yangu nikwambie. Na stage aliyofikia sasa hivi Mary anaiba. Amekuwa mwizi kabisa, anaiba ili apate hela akaishi familia. Yaani ndo ninavyokuambia.
Unataka kuniambia Mary anapata tabu, anapata shida?
We. Yaani ninavyokuambia, kama unaweza kumsaidia, kamsaidie Mary. Mary anapata shida. Mary anateseka. Ninavyokuambia stage aliyofikia huyo Mary, kama unaweza kumsaidia, msaidie. Vinginevyo huyo Mary atachoma moto. Kwa heri.
Wanangu jamani, mume wangu, hakuna kitu nachokipenda kama kuwa na familia yenye furaha kama hii.
Sasa.
Familia yenye amani huwa inatafutwa na mwanamke. Mwanamke ambaye yuko katika familia yenye amani hutumia gharama zake zote katika maisha yake kupata amani katika familia. Familia yenye amani ni ile ambayo inatafutwa na mwanamke. Mwanamke huwa anatafuta amani katika familia yake na upendo, na ndicho nachotaka ukakifanye katika familia yako. Hivyo mwanangu,
Ni kweli kabisa mama, na mimi mwenyewe napenda sana kuona familia yangu ikiwa na furaha kama hivi. Yaani kiukweli kabisa najisikia raha raha. Au unajisikiaje?
Yaani mimi huwaga na fly afu na enjoy. Yaani pale baba, hapa mama, hapa ndugu yangu, hapa mimi, yani na fly na enjoy. Yaani yale maisha yale hata kama hatuna kitu nyumbani kwetu. Naona nimeshiba.
Au uongo?
Wewe.
Uongo.
Mungu gani?
Usipo wewe hujala afu unasema umeshiba?
Jamani pale baba, hapa mama, hapa wewe. Sasa hiyo njia inatoka wapi?
Mimi najua. Sasa kwa vile leo tumefurahi sana. Baba leo tule nyama.
Lakini mwanangu angalia. Usema naye kama mamako. Mamako umeona? Akiamka magodoro kichwani, chungu mzima, anakuwa yani huyu hata kitandika shuka vipi? Lazima tu amke magodoro. Punguza utundu.
wewe unanichokoza mbele ya watoto.
Sasa watoto. Sasa ndio bibi yao lobakia.
Sasa godoro leo si lazima uamke na godoro. Sawa.
Haya. Baba leo umesema una furaha, una furaha sana. Sasa leo tunaomba tuchinjie kabisa kuku, tule kuku. Kitu cha kuku leo kitoke.
Mwanangu, zawadi mzuri nakupa mimi. Sawa? Sio nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi wala nyama ya kuku. Kumbuka siku zote mbolea kubwa sana ya nywele ni akili. Hata zikiwa kidogo, nywele zitaota.
Basi watu wote wenye nywele nyingi wana akili. Ndiyo, wale ambao hawana nywele, wenye vipara hawana akili. Ndio ile wanasemaga akili ni nywele.
Mimi siamini hicho kitu.
Kweli.
Mama, ushaweza kumchokoza mumeo. Kwa mume wako pale kanyoa ana akili.
Huyu mali mimi huyu nishamzoea. Yaani anachuaga matembele, majani ya maboga, anachanganya hadi kama maharage.
Tena.
Sasa mwanangu, tatizo uwezo wakala kuku, Lakini bila maneno ya busara mwanangu, kuku atusaidia kitu. Hivi huko tunategemea anaenda katika ndoa yake. Hiyo ndoa yake kule, kumbuka anaanza maisha mapya, Anakutana na watu wapya, Na kule anapokwenda kuna watu wengine, yule mwanaume kipindi yeye yuko nayo alikuwa anawasaidia ndugu zake hela ya kula, kaka naomba la sabuni. Sasa leo yeye anapokwenda kule kukaa Na mwanetu huyu kule kwa yule mwanaume hata kidogo ata bajeti kubwa sana lazima amsikilize nani? Mke wake, sababu ndo mshauri wake. Ndio maana sisi mwanetu leo naenda kule nini? Awe na maisha.
Mke wangu,
Ben?
mlete simu yangu nasikia naita. Nani?
Mimi.
Subiri anakuja. Habari.
Jambo, shikamoo.
Marahaba.
Mary nimemkuta.
Sema shida yako.
Wazazi wake Mary wamepata ajali.
Sawa. Nimekuelewa nenda.
No. Ajali gani?
Kuna jambo lilotokea.
Jacob. Ni kitu gani kimekuta wazazi wangu?
Umesikia nini? Hakuna kilichotokea chochote.
Basi sawa. Naomba nikawaone wazazi wangu.
Hakuna kwenda kokote.
Jacob. Kwa nini unakuwa na roho ngumu hivyo? Kwa hiyo mimi kwenda kuona wazazi wangu inakuwa kero? Jacob, hebu acha hizo bana. Naomba nitoke tu mara moja nikawaone, hapo narudi sio muda.
Neno langu nishasema hakuna kwenda kokote. Au nielewe?
Jacob, mimi nimeshachoshwa na wewe unajua. Kwa sababu haiwezekani wewe kila siku kitu nikiongea mimi wewe kwako hapana, lakini na kwako wewe ndio. Wewe ni mwanaume wa design gani? Kiukweli mimi nimeshachoka. Naomba nikawaone wazazi wangu.
Sasa unanipanda kichwani. Unaongea sauti ya juu juu. Una ulazima gani wa kwenda leo kuona wazazi?
Jacob, mimi sitaki tugombane. Nachohitaji tu sasa hivi nataka nikaone wazazi wangu basi na si kitu kingine baba.
Hakuna kwenda kokote. Neno langu ni sheria, tumeelewana? Ingia ndani. Sawa, vipi? Kila mwangu utalia mpaka lini? Jambo la kifo jambo la kawaida. Utakaa unalia kila siku, mwisho utapata kichwa kitauma mamangu. Mama mke wangu kidogo uwe unajirelax kidogo.
Wazazi wangu ndio walikuwa furaha yangu. Leo nimeshampoteza mama yangu. Amebaki baba ambaye hawezi kufanya chochote kile. Na hayo yote sababu ni wewe. Rach, kama siku ile ungekuwa umeniruhusu, huenda mamangu asingekufa. Lakini kwa sababu ya ukatili na roho mbaya uliokuwa nayo, nimempoteza mamangu. Sasa mimi nachoomba tu sasa hivi ni bora tukawa mbali. Nikuache ufanye mambo yako. Na mimi acha nikamlee babangu.
Sasa mke wangu, kuondoka ndo solution. Mimi ni binadamu. Nimefanya kosa kweli, lakini napaswa kusamehewa. Sikufanya kwa makusudi. Na una mkamilifu mke wangu. Naomba nisamehe.
Jacob, wewe ni mtu wa maamuzi bana. Mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe. Wewe ni bora nikakuacha ufanye mambo yako. Sitaki.
Sasa umesikia? Maana uking'ang'ania kitu unakuwa umeng'ang'ania. Nakwambiaje? Kama swala la kuondoka unaondoka. Kama ukijua talaka hapa hakuna. Mimi najua kuoa, sijua kuacha.
Nadhani kuna kitu nasahau Jacob. Kwa mimi tofauti na wanawake wengine unaowafikiria wewe. Ukiniona nimenyanyua mguu wangu hapa, nimetoka nje ya geti lako, ujue ndo talaka yangu. Na huwa sisubiri makaratasi.
Sasa sikia. Kama unafanya maamuzi kama hayo, fanya afu uone kinachotokea. Mimi ninatoka, afu ondoka hapa. Nitachokifanya mimi usije kunilaumu. Tumeelewana?
Dada, samani. Habari yako dada?
Nzuri za kwako.
Samani.
Bila samani.
Mimi naitwa Mr. Sharu. Nimetokea hapo katikati hapo mjini hapa. Nimekuja huku mtaani namuulizia msichana mmoja anaitwa Judy. Nimeambiwa anakaa mitaa hii hapa hii. Hii ndio mitaa yake sana, maeneo ya pale mbele mbele nimeelekezwa hapa.
Judy?
Judy.
Yukoje huyo Judy?
Yaani huyo Judy ni si nikuelezee vipi, ni mweusi, mweusi. Mweusi yani kuliko hata rangi yako wewe. Yaani ni mweusi sana. Alafu mpana mpana kidogo hivi, ana miguu yake vimepinda kidogo hivi. Yaani ukimwangalia kama anaenda mbele kumbe anarudi. Yaani
Hapo hapo. Huyo sio Judy kaka. Ni amekuongopea. Huyo dada anaitwa Mary. Na hapo atakuwa kashaharibu. Sasa sikia.
Anaitwa Mary.
Ndiyo anaitwa Mary.
Ina maana Judy kanidanganya.
Ndio kakudanganya, ndio kawaida yake. Tena hapo atakuwa kashaharibu. Sasa kwa kukusaidia, mimi siwezi kukupeleka. Ila nitakuelekeza ili ufike. Umeona ile nguzo pale? Umeona?
Ile pale ile.
Ile pale. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ukifika hapa ulizia kwa kina Mary.
Baada ile nguzo pale.
Baada ile nguzo, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ukifika, ulizia kwa kina Mary utampata. Wewe nenda.
Kwa hiyo anaitwa Mary.
Anaitwa Mary, ndio jina lake.
Umeniambia mtu wa matukio matukio.
Hiyo ndo kawaida yake kuharibu, na hapo atakuwa kashaharibu.
Sasa kwa hiyo ni mtu wa kuharibu haribu.
Ndio hivyo ndo kawaida yake.
Hiyo sehemu akae na wauni huko.
Hamna uni, hamna, wewe nenda tu nyumba ya kwanza pili.
Hamna wauni kweli?
Hamna, yaani nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu umefika.
Maana umenitisha ulivyoniambia mtu wa matukio.
Hamna, wewe nenda tu, hamna shida.
Mimi naenda dadangu.
Wewe nenda, hamna shida.
Wasio kaja kunifanya kitu tofauti kibaya au vipi yani?
Hamna.
Oya, oya babu. Oya, alikuwa anakuuliza nini yule?
Amna, mimi alikuwa ananiulizia eti Mary anakaa wapi basi, yani hakuna kingine.
Oya, unajua nimemsikia Meli kama mara moja, mara mbili, mara tatu au mara nne hivi anatajwa. Mna mpango gani na Meli?
Mimi sina mpango wote, ila tu alikuwa ananiulizia.
Ah, kwa hiyo kitawe ndo mbea, mnafiki, mzandiki kisha kunaa uongo.
Hapana.
Unaletea uchizi uongo. Pita. Oya wewe. Alafu mtindo wa Kijawaarabu wa Hindi huku mnajifanya nyinyi ndo ma reception babu wewe chizi. Ipo siku utajamba babu. Oya, wewe mbona unamtafuta sana Meli babu, unaishi naye gani?
Meli yupi?
Ah, kwa hiyo mtafuti Meli uongo.
Ah, Meli Judy. Judy huyo, Meli huyo ni Judy. Judy Meli. Huyo ni Judy, huyo ni Meli.
Jichetue babu. Unaishi naye gani wewe Meli babu?
Ah, Meli bwana. Unajua yule dada yule mimi tokea wadogo. Tokea wadogo sisi tulikuwa tuna mipango yetu. Tumepiga sana mipango mingi sana. Piga mpango wa kwanza, tumepiga mpango wa pili, wa tatu, tukaja tukapoteana. Hapa namtafuta tuendelee na mipango yetu wa 4, wa 5, wa 6, wa 7 mpaka wa 10. Ndio maana niona niko mitaa hii. Kwa hiyo nikaambiwa nakaa maeneo haya nadhani. Ndio niko hapa. Namtafuta Meli.
Kwa hiyo wewe sasa hivi unamtafuta Meli ili umpande uende naye Zanzibar, unaona ile meli ya Azam.
Zanzibar? Mimi sio mtu wa Zanzibar bwana. Wewe unaponiangalia mwanangu na mkono huu ulivyokomaa, ulivodinda dinda dinda kidinda dinda. Mimi nikamtafute Meli nimpeleke Zanzibar? Maeneo yote hayo baba, nisimpeleke Masaki, nisimpeleke Msasani, niende nimpeleke Zanzibar.
Kwa hiyo ulikuwa unachukulia ile meli ya Christmas.
Yule pale Meli ni rafiki yangu, ni sister wangu, nina mipango naye. Kuwa na amani muuni.
Sasa mimi mwanangu wewe ujue sisi wote wana. Au vipi bwana? Wewe mwenyewe mwanangu.
Sisi wote wana wana mwana mwanangu.
Wewe mwenyewe mwanangu au vipi bwana? Sasa tuongee kikubwa mwanangu au vipi bwana? Wewe unamtafutia nini Meli?
Tusifikie huko. Kaka, tusifikie huko.
Ongea sasa, una shida gani na Meli babu?
Yani Meli mimi ni rafiki yangu kama nilivyokuelezea, ni rafiki yangu. Sisi tuna mipango yetu. Tuna mipango yetu wenyewe, tukikutana ndo tutajua tunafanya nini, tunafanya hata wewe tunaweza tukakushirikisha kwa sababu katika mipango yetu lazima watu kama nyinyi, yani mafia mafia nyinyi wenyewe muwepo katika mipango.
Yaani babu, kwa jinsi ambavyo wewe unavyomuulizia Meli, unaonekana kabisa sio mtu mzuri babu. Unaonekana kabisa we chawa babu.
Hamna. Hamna, hebu niangalie. Mimi sio mzuri. Mimi sio mzuri mwanangu. Mimi mzuri mwanangu.
Sasa sikiliza nikwambie babu. Utachagua vitu hivi vitatu.
So viwili.
Vitatu.
Ah, fanya viwili brother.
Oh, utachagua vitu vitatu babu.
Ah, sawa, sawa, nimekusikia baba.
Haya, nichomoe flash original, cover au betri.
Ah, baba, cover na flash original na visamini sana. Bora betri baba.
Haya, geuka nyuma.
Nigeukie huko huko.
Kwa huku.
Ah, bora sasa ningegeukia kwa huko kwa sababu huku watu sio wanapita wataona. Shana, ngoja nigeukie kwa huko. Wewe jiandae. Umeelewa brother? Ngoja nigeukie kwa huko.
Niambie.
Safi tu shemeji.
Usiniite shemeji bwana.
Kwa nini?
Achana naye yule Meli bwana. Wewe vipi? Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja kwako ila bahati nzuri tumekutana hapa njiani. Sio mbaya tukaongelea papa.
Nimekwambia usiniite shemeji. Niite majina mengi, kuna baby, kuna sweetheart, kuna mpenzi.
Nyumbani tuna matatizo. Shemeji yangu nakuomba. Nakuomba urudiane na Meli. Maana nyumbani kwetu sasa hivi imekuwa shida shida tupu. Meli mwenyewe kashakuwa hatiani. Yaani hata haeleweki mambo yake anayoyafanya. Na mimi mwenyewe nimehangaika kutafuta kazi sehemu mbalimbali kwenye makampuni mbalimbali nimekosa. Na hali ya baba kama unavyoijua. Baba yuko kitandani pale hawezi kufanya chochote, anatutegemea sisi. Na sisi wenyewe hatuna hata kazi. Niko na kuomba shemeji yangu. Tunaomba utusaidie.
Swala la Mary hapa sipendi kuliongelea. Na swala la kurudiana na Mary ni hapa kwangu alipo. Na labda nikwambie ukweli. Mimi ninataka wewe ndio ushike nafasi ya Mary. Nataka nikoe.
Mimi tena?